Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Douglas Ministry Channel, na leo nina somo muhimu sana ambalo ningependa kuongea na wewe, na somo hili hasa leo linaenda kuhusu vijana ambao bado hawajaoa, ambao hawajaolewa, na hata wewe mzazi kama umekwisha oa au umeshaolewa, una mke au mume na watoto, hili pia linakuhusu kwa sababu endapo kijana wako hayupo au mnatazama pamoja, unaweza ukamjibu maswali ambayo anaweza kuwa nayo kwa niaba yangu, au unaweza ukachukua hili somo ukawasaidia vijana wengine kanisani kwako au wa majirani au hata watoto wako kama hawajaona hili somo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hili somo leo nataka kuongelea dalili za kuonyesha kwamba huyo kijana au huyo msichana, lakini leo hasa nitaongea juu ya huyo kijana ya kwamba ni wa mapenzi ya Mungu kwako. Dalili ya kwanza kabisa, Mungu anaweza akasema na wewe. Mungu huongea na sisi kwa njia mbalimbali, kama huko nyuma ambapo nilifundisha somo hilo. Mungu anaongea na sisi kwa njia ya maono. Maono tulisema ni pale ambapo Mungu anakuonyesha kama sinema au picha ukiwa umelala, hauko katika ufahamu wa kawaida, ni kama mtu aliyelala usingizi. Na mara nyingi inawatokea watu wakati mwingine wanakuwa wamefunga kutokana na ile hali ya njaa na nini, anakuwa kama mtu anazimia au anapoteza fahamu, lakini anaanza kuona kama sinema. Lakini unapokuwa umelala, ile ni ndoto. Pia Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia ndoto, akakuonyesha kwamba huyu ndiye niliyekuchagulia, huyu ndio kijana, au akakupa jina au akakuletea sura. Nimesikia shuhuda mbalimbali ambao watu wamewahi kufanyiwa hivyo na Mungu. Mimi sikufanyiwa hivyo, lakini nitakushirikisha mimi nilivyompata wa kwangu, na nilikuwa na imani hiyo kwamba ni mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu anaweza kuongea nawe kupitia maono, kupitia ndoto, au sauti ndogo tulivu ya moyoni, au hata sauti ya kusikika moja kwa moja. Anaweza hata kukutumia malaika. Kuna watu wamefanyiwa hivyo, wametumiwa. Kwa hiyo dalili ya kwanza kubwa ambayo Mungu anaweza ambayo unaweza ukajua huyu mtu, huyu kijana ni wa mapenzi ya Mungu, ni pale Mungu ambapo amekuambia na ukaipambanua ukajua hii ni sauti ya Mungu. Lakini sasa hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu naye adui anaweza kuigiliza sauti, akaja kama malaika wa nuru, akaja kama Mungu, akasema na wewe, lakini sio Mungu, akawa ni adui. Kwa hiyo hapo kuna hitaji ukomavu wa kiroho, upevu wa kiroho kuweza kupambanua vizuri. Kwa hiyo lakini hicho ni kigezo kimojawapo, hakitoshi. Nitakupa na vigezo vingine mbalimbali, viashiria vingine mbalimbali ambavyo vinaweza kuashiria huyu ni wa mapenzi ya Mungu kwako wewe. Kwa kitu cha kwanza, Mungu anaweza akasema na wewe. Kwa mfano, tunamfahamu mtumishi wa Mungu ambaye amekwenda, ameshapumzika, ameenda kwa Bwana, Dr. Morris Cerullo. Yeye anasema alipokuwa kule baada ya kutoka kwenye kile kituo cha watoto yatima, alimuona huyo dada. Alipomuona tu, sauti ikamwambia, huyu ndio mke wako, atakuwa mke wako. Anaamini Roho Mtakatifu alimwambia kwamba huyu atakuwa mke wako. Na tokea pale alimfuatilia, baadaye akamuoa na wameishi mpaka amefariki wakiwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni njia mojawapo. Kuna ndugu mwingine alipomwomba Mungu tu ampe mke, akamuota dada fulani wa kanisani kwake kwa wiki nzima, kila siku akawa anamuota huyo dada, na Mungu akimwambia huyu ndio atakuwa mke wako. Alikuwa ni mama ambaye tayari ana watoto watatu, na huyu alikuwa ni kijana anamtumikia Mungu, lakini Mungu alimwambia huyu ndio atakuwa. Baadaye walioana na mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri sana, wana watoto wakubwa na wamelea wale watoto wa huyo mke wake na wanaishi vizuri. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia njia mbalimbali, lakini nikikwambia kwamba ukae unasubiri ndoto au maono, nitakuwa nakudanganya, kwa sababu si wote Mungu atatumia njia hizo. Anaweza asitumie njia hiyo. Kwa mfano mimi Nilipomuona tu mke wangu wakati akiwa msichana, nilipomsalimia tu nikaondoka. Nilipokwenda kwa mwenzangu tulikuwa naye, alikuwa ng'ambo ya barabara, nikamwambia najisikia kama huyu msichana nitakuja nimuoe tuishi pamoja. Naelekana ni msichana ambaye tunaweza tukaishi katika maisha ya shida na raha. Nilisema tu hiyo bila kujua. Lakini baadaye ilikuja ikatokea vile vile, na kukawa na viashiria vingine ambavyo vilinisaidia kuimarisha yale mawazo yangu ambayo nitakushirikisha katika somo hili. Hii nitakuwa ni awamu ya kwanza na nitakuwa na awamu ya pili. Kwa hiyo awamu hiyo ni muhimu sana. Pia ya pili nitaeleza viashiria vingine. Kwa hiyo kiashiria cha kwanza, Mungu anaweza kusema na wewe. Mungu amewahi kunitumia mimi pia kusema na watu wengine. Kuna ndugu mmoja alimwomba Mungu kwamba Mungu, nionyeshe ni msichana yupi kati ya hawa watatu ambaye ni muoe. Na mimi nilipokutana na huyu ndugu na huyo binti alipita hapo mbele yetu, nikamwambia mtu atakayeoa huyu binti atakuwa amepata mke wa maana sana ambaye hatamsumbua. Basi pale pale akajisikia moyoni thibitisho kwamba jibu ndio hilo, huyo ndiye. Na kweli wameoana mpaka leo hii wanaendelea vizuri. Na sio huyo tu, kuna wengine wawili pia Mungu alimtumia kuwa kama chombo cha kujibu lile ombi la huyu ndugu. Kwa unaweza ukaona kwamba Mungu ana njia nyingi sana anaweza akajifunua kwako. Kwa hiyo nimekupa tu kama kiashirio cha kwanza ni Mungu atakuambia moja kwa moja kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia malaika, kupitia sauti ndogo tulivu, kupitia ndoto au maono. Na kama unaijua sauti ya Mungu basi kwako itakuwa rahisi. Na kama huijui pia usipate shida, Mungu anaweza kutumia viashiria vingine pia. Kiashiria cha pili muhimu sana cha kujua huyu ni anaweza kuwa ni wa mapenzi ya Mungu ni je, una amani na huo uhusiano mlioanzisha? Huo uhusiano ambao haujafikia bado uchumba kufanya uamuzi wa kuoana, mmeanza tu mahusiano ambayo ni ya Kikristo. Je, unasikia amani katika hayo mahusiano? Je, unasikia amani? Unajisikia uko salama? Uko na mtu salama? Kama unasikia amani, na hii amani sasa ina uangalifu sana, maana kuna amani za aina mbili. Kuna amani bandia ambayo inategemea mazingira ya nje, inakuwa na sababu fulani hii amani, kwamba kwa mfano unaweza ukatengeneza imani bandia kwa jinsi hii, ukasema Mungu, ninahitaji kijana mrefu, ninahitaji kijana mwenye gari jekundu kwa mfano. Binti mmoja anasema anahitaji kijana mwenye BMW, gari ya BMW ambayo ni ya gharama sana, na tatu, huyu kijana awe ni mhubiri. Sasa shida inakuja wapi? Anaweza kaja kijana na sifa hizo tatu, na kwa sababu ametimiza ile listi yako ambayo umeitengeneza, ukajisikia kama una amani kwamba vile vitu nilitamani, basi ndio huyu anavyo vyote, nafikiri ndio huyu. Sasa hiyo ni amani ambayo inategemea mazingira. Anaweza kuambia, bwana, mimi nilikuwa na maono ya kuwa mhubiri, lakini naona sitaenda tena Bible school, nimejisikia sasa niwe mkulima. Sasa kama amani yako ilitegemea hicho, tayari itatibuka. Lakini amani ninayoizungumzia mimi ni ile inayotokana na Bwana Yesu mwenyewe, ambayo ni amani ipitayo fahamu zetu, yaani haina sababu, haitegemei sababu, inakuwa tu unaisikia amani tu unapokuwa katika mahusiano na huyo mtu, ambayo inapita hata ufahamu wako. Na hata ukisoma katika Wakolosai mlango ule wa 3 na mstari wa 15, neno la Mungu linasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Sasa ile njia ya kwanza na kiegezo kisheria cha kwanza ya kusikia sauti ni vizuri, maono ni vizuri, lakini shida ya kule adui anaweza akaigiliza. Kuna ndugu mmoja alimwomba Mungu akamwekea masharti, mtu wa Mungu. Unajua kuna watu wajanja wanaweka masharti magumu wakifikiri hata adui shetani hataweza. Akaweka masharti, akasema, Mungu, Ninaomba huyo msichana ambaye umenipa, kijana sasa wa kiume, aje mwenyewe msichana, umweleze katika ndoto, aje aniambie kwamba Mungu amenionyesha wewe katika ndoto ya kwamba utakuwa mume wangu. Na akija basi mimi nitajua ni wewe. Kweli haikupita muda akaja msichana akamwambia, Bwana, nimeota ndoto, Mungu ameniambia wewe utakuwa mume wangu. Akasema asante Mungu, wakaanza mahusiano na nini. Sasa walipokuwa wanaendelea na mahusiano, baada ya muda akaanza kujisikia kama hana furaha sana na yule binti, kama upendo au hajisikia amani. Na baadaye kidogo huyu kijana akaota ndoto tena, kama huyu kibinti yuko katikati ya kundi kubwa, alafu anarudi nyuma, anarudi nyuma, wakiwa wakiongea, anarudi mbali mbali mpaka akapotelea kwenye kundi. Kwa hiyo moyoni akaelewa kwamba Mungu anamwambia huyu sie, na uhusiano huu utavunjika. Na kweli haukupita muda ule uhusiano ulivunjika. Kwa hiyo kijana akaona kumbe inawezekana mimi naamini adui aliigiliza, maana haya masharti ni rahisi, anaweza naye akatengeneza ndoto akamwambia mtu kabisa. Kwa hiyo huyu kijana alipovunja huo uhusiano, haikupita muda akakutana na dada mwingine bila ya maono wala nini. Alipomuona tu mioyo yao iliwaka kwa kupendana, na akajisikia huyu ndiye, wakaoana, wamezaa watoto mpaka sasa ni wazee. Kwa hiyo unaweza ukaona shida ya hiyo njia ya kwanza inahitaji upevu wa hali ya juu na umakini wa hali ya juu kupambanua, je, ni Mungu kweli au ni shetani anaigiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo lakini njia hii ya pili mimi naipenda zaidi. Kwa sababu gani? Shetani hawezi kuigiliza hiyo amani ya Kristo ipitayo fahamu zote, kwa sababu neno la Mungu mahali pengine linasema hakuna amani kwa wabaya, hawana amani, ni kama bahari iliyokuchafuka inatoa matope na uchafu. Kwa hiyo shetani hana amani, hawezi kuigiliza amani. Anaweza kuigiza sauti, maono, ndoto na kila kitu, lakini hawezi kuigiliza amani ya Kristo ipitayo ufahamu wote. Ndio maana ninaamini hata Mungu akaweka kama kigezo cha kutufanya tufanye uamuzi, kwamba kama anaposema hapa katika Wakolosai 3:15, amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa lugha nyingine, itumike kuamua jambo. Je, unajisikia amani unapokuwa na huyu kijana? Je, unajisikia amani inayopita ufahamu, inayopita sababu? Kwa sababu mtu mmoja alisema mtu anayeoa msichana kwa sababu ya uzuri ni kama mtu ananunua nyumba kwa sababu ya rangi. Ile rangi kuna siku itapauka, itachoka. Kwa hiyo je, upendo utachoka? Lakini ukiwa na hii amani ipitayo fahamu, hata kama uliweka vigezo vyako, huyu mtu anavyo vyote, saa nyingine anaweza kuwa hana vingine, lakini vikaja kutokea baadaye. Pengine ulitaka mhubiri, si mhubiri, lakini baada ya kuoana akakwambia nimepata wito, nataka kuwa mhubiri. Kwa hiyo ile amani ya Kristo inaweza kuwa ni kigezo cha pili kikubwa sana kukusaidia, kukupa hisia kwamba huyu anaweza kuwa ndiye wa mapenzi ya Mungu. Lakini ukiona amani yako ina misukosuko na wasiwasi, basi hapo unahitaji umuombe Mungu sana. Na katika hii amani sio wewe tu. Na hapa kuna mtego pia mgumu. Unaweza ukakuta hata ukiwashirikisha wazazi, wanaweza kuwa wameokoka, wazazi hawamjui Mungu, lakini ile amani ya Kristo inaweza ikawafikia hata wazazi, wakajisikia wanakuwa na amani na huyo kijana, wanajisikia kuwa na amani na huyo kijana. Lakini unapoona dalili kwamba hata wazazi wanakosa, huyu hatuna imani naye, hatujisikia amani, hatusemi wao ni Mungu, wakisema hawajisikii basi usiolewe, lakini inaweza kuwa ni dalili ya wewe kumtafuta Mungu zaidi. Kwa hiyo ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu, unatakiwa ujiulize, je, huyu ni mtu wa Mungu na anampenda Mungu? Maana kama wewe umezaliwa mara ya pili, unahitaji ufunge nira pamoja na mtu ambaye mna imani sawa sawa. Maana Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Na hapa si tu kuamini kwa maana ya kwamba je, anamwamini tu Mungu, lakini kweli Kuwe na matunda yanayoonyesha huyu mtu amezaliwa mara ya pili, anampenda Mungu na anamtumikia Mungu, kwa maana ya kwamba anajitoa kwa namna zote zile. Je, unajiuliza swali la kwanza, dalili ya mtu ambaye ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu. Je, anamtumikia Mungu na anatafuta kumtukuza Mungu au anatafuta kujitukuza yeye? Pili, je, tunda la Roho, unaona tunda la Roho ndani ya mtu huyu? Maana Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua. Na tunda la Roho unafahamu yale maeneo, matunda 9 ndani ya tunda moja. Kwa hiyo upendo, amani, furaha. Na je, ni mtu mwenye upendo? Je, ni mtu ambaye ana huruma? Je, ni mtu mwenye kiasi? Unaona haya? Je, unaona haya matunda ya Roho Mtakatifu ndani mwake? Ni mnyenyekevu. Unaona? Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo ukiziona ndani ya kijana zitakusaidia. Na hii hapa tunaposema kumtumikia Mungu inabidi kuwa mwangalifu sana. Sababu wengine wanaweza wakajifanya wanampenda Mungu, wanatumika, anaimba kwenye kwaya, anahudumu kanisani kwenye huduma mbalimbali, anakuchukua sadaka, anafyeka majani eneo la kanisa, ukasema kijana amejitoa. Lakini inahitaji kipindi cha kutosha na kumuomba Mungu kweli ujiridhishe kwamba huyu mtu amempenda Mungu na sio anajifanya kwa lengo la kukupata wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na lingine, muulize wewe kuhusu Yesu. Yesu ana maana gani kwako? Msikilize. Je, anampenda Yesu? Je, yuko tayari kumtumikia? Je, yuko tayari maisha yake yote kumwishia Yesu na kuchukua msalaba wake? Anasema nini kuhusu Yesu? Ukiona hana mpango unaoeleweka, akwambia mimi ni mtu tu wa dini tu nafuata, hapo ni kiashiria cha kwamba ujihadhari. Halafu sehemu ya 4 ambayo nitamalizia kwa leo, halafu nitakapokuja kipindi cha pili nitaongeza vipengele vingine. Kipengele kingine cha 4, unajua kwamba huyu kijana unapomuona katika haya mahusiano mmeanza au hamjaanza, huyu ni kiongozi wako. Kwa lugha nyingine atakuwa kiongozi wako. Kwa sababu ukisoma katika Waefeso mlango wa 5 mstari wa 23, neno la Mungu linasema mume ni kichwa cha mke kama Kristo naye alivyo ni kichwa cha kanisa. Unaona eh? Kwa hiyo hii ina maana, ijapo watu wengine wanasema hii ina maana sasa mume inakuwaje, wengine wanajaribu kupinga kwamba bwana kama mume hafanyi kazi, neno la Mungu Biblia inasema halibadiliki. Unaona, halitapita kamwe. Neno linabaki pale pale kwamba mume huyu akiwa mume wako atakuwa kiongozi wako. Sasa unatakiwa ujiulize, huyu kiongozi ana sifa za kuwa kiongozi kwa maana gani? Anakuongoza kwenda wapi? Je, anakuongoza kwenda kwa Mungu katika ile mahusiano? Je, anakuongoza kumheshimu Mungu au anakuongoza mbali na Mungu? Je, anakutia moyo kwa habari ya maombi, kwa habari ya kusoma neno la Mungu, kwenda kanisani, kushirikiana na wengine watu wa Mungu? Au anakutenga na kanisa, anakutenga na watu wa Mungu, anakutenga na wazazi wako, anakuvunja moyo mambo ya kusoma Biblia? Ukiona hivyo ni hatari, kwa sababu mtakapooana huyu atakuwa kiongozi wako, ndiye kuhani wa familia yako, atakuongoza wewe na watoto. Sasa kama unaona kabisa hakuna dalili za uongozi, hiyo ni jambo la kumwomba Mungu hapo, na uangalie kwa makini. Kwa jiulize sana, anakuongoza kwenda wapi? Kama anakuongoza kuelekea mambo ya Mungu, kuyapenda mambo ya Mungu, kuyaheshimu mambo ya Mungu, basi hiyo ni dalili nzuri. Kwa hiyo kufikia hapo, nimekupa hivi vipengele vinne. Msichana, endelea kumwomba Mungu na usisubiri mpaka usikie sauti, usikie maono. Akitokea kijana amekuja na dalili hizo nilizokutajia, si vibaya ukiingia kwa uangalifu na makini na ukimwomba Mungu aendelee kukufunulia Na pia nitaka tu kuweka angalizo hapo mambo mawili. Jihadhari sana kukutana na kijana katika maeneo ambayo ni maficho, maeneo fiche. Unaona eh? Mnapokuwa kwenye maeneo ficho, sio tukutane chumbani kwa kijana, mnaongelea huko pembeni, ndani, watu wanaweza kuwapa majina kwamba labda mmetembea pamoja, au kijana hata akakupendekezea vitu vyo. Mnapokuwa wawili peke yenu kwenye siri, ni rahisi sana hiyo miili kuanza kuongea. Kwa jihadhari, jitahidi sana, kutaneni mahali ambapo ni pakadamnasi ya watu, kama ni kwenye restaurant, kwenye hoteli, mkae muongee kwenye garden, au kama ni nyumbani kwenu basi baada sebuleni. Unaona, mahali ambapo ni public, kulinda ushuhuda wenu na kulinda pia msiingie kwenye majaribu ya tamaa za mwili. Kwa hiyo ni kujichunga sana. La muhimu la pili, kama unaona kijana anataka mambo ya kushikana shikana na nini, ya kukumbatiana, kubusia, ni hatari sana. Pia nayo yamefikisha watu kuingia kwenye tamaa za mwili na hata kuingia kwenye uasherati. Kwa hiyo jaribu kuepuka hayo mambo sana wakati wa mahusiano kabla hamjaoana. Yawe na kiasi sana. Kwa hiyo hapo sikuwekei sheria, lakini Mungu akupe hekima. Haya ni mambo mawili ya kuchunga sana. Kamwe usije ukadanganyika ukalala na kijana kabla ya ndoa eti kwa kusema si tutaoana tu, hata tukianza sasa ni sawa tu, au tufanye majaribio. Ndoa si mkataba kwamba mnafanya majaribio. Ndoa ni maagano, ni taasisi ya Mungu, inaanzishwa na Mungu na lazima iheshimiwe. Kwa hiyo kufikia hapo, Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa nimegusa maswali yako. Jiulize, je, huyu ni mtu wa Mungu? Jiulize kwanza, kitu cha kwanza, je, Mungu amenipa ujumbe wowote? Kama amekupa ujumbe kupitia maono, ndoto au sauti au malaika au chochote kile, au kupitia mtu mwingine, ukajua hakika huyu ni Mungu, hicho ni kigezo kimoja. Unajazia na kingine. Je, unasikia amani ile ya Kristo ipitayo fahamu zote ndani yako? Unaisikia uko kwenye mikono salama, uko kwenye mahusiano salama. Maana Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Na lingine, je, ni mtu wa Mungu? Anampenda Mungu? Amezaliwa mara ya pili? Je, anatafuta kumtukuza Mungu? Unaona matunda ya Roho Mtakatifu? Je, anawapenda watu wa Mungu wengine? Anawapenda wazazi wako, familia, ndugu, jamaa? Na mwisho, kama kiongozi wako wa baadaye, unaona atakuongoza kuelekea wapi? Kwa kufikia hapo, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, sehemu ya pili. Kwa heri, na usiache kulike na kusubscribe.